Shalom mwana wa Mungu, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako ambaye ametupatia fursa tena ya kukutana hapa HopeRise Ministries. Ni kuombe tu ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza usahau kusubscribe, lakini pia kushare kwa marafiki ili nao pia wabarikiwe na masomo haya yanayoendelea katika channel hii. Na leo tunalo somo zuri linaloweza kukuinua kiroho ikiwa kuna sehemu fulani ulikuwa umezama katika maisha yako. Nikuombe ufuatilie somo hili mpaka mwisho, maana Bwana kuna kitu anatamani afanye katika maisha yako. Kama wanadamu, kuna nyakati ambazo tunajisikia kupoteza nguvu tulizokuwa nazo hapo awali. Tulikuwa na shauku ya kuomba, lakini ghafla tunajisikia hali ile imekwisha kuondoka. Kuna nyakati tulikuwa tunapenda sana masuala ya ibada, ibada za nyumbani, ibada binafsi, lakini kwa ghafla tunashangaa tumeanza kuzama. Nazungumza na wewe mpendwa unifuatilia, huenda ikawa kuna sehemu umezama katika dhambi fulani ambapo unajiuliza utatokaje na inashindikana. Hebu sikiliza, hii inaweza kukusaidia na ukaweza kutoka katika sehemu ulipozama. Hebu kumbuka hata wakati Petro alipozama katika mawimbi makali, alipoona kwamba hawezi, alinyanyua mkono wake kwa Yesu Kristo. Sasa mambo haya ambayo natamani nizungumze, jambo hili linaweza kukusaidia kuinuka unapokuwa umezama katika dimbwi fulani la kiroho. Nikukumbushe tu ya kwamba ikiwa hukupitia somo lilokuwa likizungumza ishara kuu tatu za mtu ambaye Roho Mtakatifu ameanza kukuacha, pitia katika HopeRise hili linaweza likakusaidia ukawa na msingi mzuri juu ya somo hili ambalo ninaloenda kuzungumza. Sasa tunapozungumzia hali yetu ya kiroho, kuna nyakati ambazo tunaweza kweli tukaona ya kwamba huenda ikawa tunatembea peke yetu bila Roho Mtakatifu. Na hata hivyo unaweza ukajua wewe mwenyewe ya kwamba kweli katika safari hii ninahisi niko peke yangu, maanake ninajisikia mkavu, Roho Mtakatifu naona siko naye, hata maombi ninayoomba ninaomba tu, ninaomba tu, ibada ninayofanya ninafanya tu ibada kama mtindo wa maisha, lakini ni kama mkavu ndani ya moyo wangu. Jambo moja ambalo natamani ujifunze katika siku hii ya leo, tuchukulie mfano wa kondoo ambaye amewahi kupotea katika zizi mbali na wenzake. Ni kweli kondoo huyu sifa mojawapo anayokuwa nayo ni kwamba anatambua kabisa ya kwamba amepotea. Lakini licha ya kutambua ya kwamba amepotea, anachokosa ni kufahamu njia ya kurudia, ila anajua kabisa ya kwamba amepotea. Na hivyo anaweza akatoa sauti ya kilio, akawa anahangaika, anakutwa na mashaka, lakini hakumbuki njia ya kurudi. Sasa ndugu yangu unayenisikiliza hapa HopeRise Ministries, ninazungumza na wewe ikiwa kuna sehemu ambapo umezama. Ni kweli nafsini mwako unajua kabisa ya kwamba kuna dhambi fulani ambayo unaifanya na unajua kabisa ya kwamba ni mbaya na inaweza kuletea athari katika maisha yako. Lakini kuna namna ambavyo umeshindwa kuiacha hiyo dhambi. Kuna namna mashaka ulio nayo bado yameshindwa kutoweka. Kuna namna ambavyo ulikuwa unaomba lakini umeshindwa, na unajua kabisa ya kwamba hiyo hali ulionayo sasa hivi si hali nzuri. Nataka nikutie moyo ya kwamba siri ya kuanza kufanikiwa katika kurudi kuinuka kiroho inaanzia pale ambapo unapodhamiria na kutambua. Unapotambua ya kwamba umepotea. Hebu chukulia mfano mwana mpotevu yule ambaye aliyechukua mali kwa baba yake na kisha akaondoka akaenda mbali. Alipodhamiria moyoni mwake ya kwamba nimetoka mbali na baba yangu, nitarudi kwa baba yangu. Ninakutia moyo rafiki yangu ya kwamba ili kushinda katika changamoto ulio nayo, jambo la kwanza, dhamiria ya kwamba umeanguka na umefungwa katika kamba za yule adui, na kwa nguvu zako mwenyewe huwezi kujinasua katika mitego hiyo. Kumbuka Petro alipozama katika yale maji, alinyosha mkono wake na kumwambia Yesu, nisaidie. Nami nakutia moyo rafiki yangu unayesikiliza hapa HopeRise Ministries, sijui ya kwamba umezama wapi, ni maisha yako ya kiroho, huenda ikawa maombi yamekufa, huenda ikawa utoaji umekufa, huenda ikawa iko dhambi ambayo imekuzamisha. Na ili hali bado unasikia moyoni mwako ya kwamba hapo ulipo sio sahihi, ni sauti ya Mungu inayokuambia kama kondoo yule ambaye aliyepotea anagundua ya kwamba nimepotea lakini hawezi kurudi. Nyosha mkono wako umwambie Yesu ya kwamba Yesu, nishike mkono, ninazama katika dhambi hii. Yesu, niokoe katika dhambi hii. Yesu, nitoe katika changamoto ninayopitia. Siwezi, siwezi katika hili. Ninakutia moyo rafiki yangu ya kwamba ukinyosha mkono, Yesu anagonga mlangoni mwako, yuko tayari kukuokoa. Usiogope katika hali uliyopitia.
Ninachokutia moyo katika jambo ambalo litakalokusaidia kuinuka katika mahali ulipozama ni kudhamiria moyoni mwako kutoka. Dhamiria kama mwana mpotevu alidhamiria kwamba nitaenda kwa baba yangu. Dhamiria kwamba dhambi ulizo nazo ndiyo unazo, lakini kwa Yesu yeye anaweza kukuita na kukuokoa. Dhamiria kutoka moyoni, unaweza kutoka katika hali ulio nayo. Unaweza kutoka katika ugonjwa ulio nao. Unaweza kutoka katika dhambi ulio nayo. Ukidhamiria kutoka moyoni, yote yanawezekana. Usisahau kushare kwa marafiki nao wapate ujumbe huu, lakini pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa. Mungu akubariki sana mpendwa unayetazama hapa Hoperize Ministries.